Kutuingilia katika dini yetu. Jamanini, hawa watu hawatupigi vita vya kila sampuli nyingine yoyote isipokuwa watupiga vita katika dini yetu. Kwa sababu ya wahusu nini wao kutuingilia sisi katika dini yetu tunaposema mwanaharamu harithi? Ya wahusu nini? Chawawasha wapi? Kwa nini wao wataka kutuingilia? Wametuingilia siku nyingi juu juu. Sasa wamekuwa hupinpoint kila jambo ambalo lina mvurugano chini kwa chini huku walilete juu. Obviously ukisikia mimi babangu hakuwa na mamangu kwa halali na mimi sina ruhusa, babangu ni tajiri, kitakuchoma lazima. Lakini Mwenyezi Mungu ametuwekea mikakati, ana zawadi yake huyo yuwapewa kabla ya kuondoka babake. Nyinyi mmeyajua ya nini kuleta vurugu, kuleta mahakamani? Mwataka kutuambia lazima tumrithishe, lazima tuiite ile tarika, ile zawadi anayopewa iwe ni wiratha. Kwa nini mwatuingilie? Kwa nini sisi hatupigi kelele kuambia amri leo Wakristo wabadilishe wafanye hivi, leo fulani serikali ibadilishe ifanye hivi, kuweka lazima na kuenda makotini? Kwa nini watuingilie? Ndio mjue, ndio tujue kwamba ukoloni hauna malengo mengine isipokuwa ni kutumaliza Uislamu wetu. Kwamba ukoloni leo utakapokumwona mtu amesimama katika wafuasi wa dini, wataenda mbio zozote wammalize, kama yule rais wa Burkina Faso anavyojaribiwa kumalizwa kwa sababu ameamua ataka kumtoa mkoloni ndani ya nchi yake. Jamanini, twajua hatujui, sisi Afrika ni matajiri, sisi tuna madini kila sampuli, sisi tuna kila ambacho kinachotuwezesha kuishi bila kumtarajia mtu yoyote. Lakini kwa nini mikono yao bado iko kwetu? Kwa nini bado wao watuingilia sisi? Kwa nini wataka kutu enslave? Hatuwaoni wazi wazi, lakini wako nyuma. Kuna muda kidogo kama miezi mitatu hivi ama mwezi mmoja, kulitoka picha imekaa rais na nani, alafu kuna kama video TV huku nyuma, ni TikTok. Ni ya ukweli si ya ukweli, lakini yapigiliza kutuambia kwamba hii baraza ikiketi kuna anayepekesha ndani ya nini? Ya runinga. Kuna anayepekesha ndani ya nini? Ya simu. Hata kama yeye hako pale, lakini kuna kibaraka chake ndiye anayepelekesha. Tukinyamaza, Uislamu wetu utakwenda, kwa sababu ikiwa mimi na wewe twaelewa, hawa hawatonyamaza, watatungojea tumemalizika sisi, ajenda iko ile ile, itaregeshwa tena. Kwa hivyo wanaofuata ikiwa hawajui, ndo kumekucha. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.